Ndugu waandishi wa habari na wananchi wote wa mkoa wa Kagera kwa ujumla, chama chetu kikuu cha ushirika Kagera KCU 1990 Limited tulizindua kampeni ya uhamasishaji vijana kushiriki katika kilimo cha zao la kahawa mnamo tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu 2023, na leo hii tunafurahi kwamba hatua ya kwanza tumeweza kuikamilisha baada ya kupatikana kwa timu ambazo zimesonga mbele kutoka timu 24 ambazo zilikuwa zinashiriki katika ligi hii mpaka timu 12, kwa maana ya timu nne ambazo zinaingia katika hatua ya nusu fainali kutoka wilaya ya Muleba na timu nne kutoka wilaya ya Misenyi na timu nne pia kutoka wilaya ya Bukoba. Leo hii timu hizi zote kama tulivyoahidi tutawakabidhi zawadi ya jezi kama tulivyoahidi kwamba timu zote ambazo zitavuka katika hatua ya kwanza zitapewa jezi. Kwa hiyo tutawakabidhi jezi zao kama mnavyoona, na baadaye watakaofaulu kupata ubingwa watapata zawadi ya kombe, lakini vile vile wataweza kupata zawadi ya fedha taslimu na zawadi nyingine ambazo zitaweza kupatikana. Na mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mashindano yetu haya tangu tuanze kampeni yetu ambayo ilikuwa na kauli mbiu ya kahawa uchumi wetu, vijana changamkieni fursa, tumeweza kuwa na mafanikio makubwa, hasa tukiwa na lengo kwamba vijana walime zao la kahawa baada ya kuona kwamba uzalishaji wa zao la kahawa katika mkoa wa Kagera umeshuka na uko chini ya kiwango na pengine hauendani na kasi ile ambayo imeweza kuweka katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inasema kwamba ifikapo mwaka 2025 Tanzania tuwe tumezalisha takribani tani 300,000 za kahawa safi, na kwa mkoa wa Kagera tuzalishe takribani tani 100,000, na mpaka hivi sasa tunazalisha kahawa ya maganda karibu tani 76,000 ambayo ni 79 ambayo ni chini ya kiwango. Kwa hiyo kumekuwepo na mwitikio mkubwa ambapo kwenye kampeni yetu hii kupitia michezo vijana walikuwa wakikutanika na tukiwa tunawapatia mafunzo, lakini tulitumia pia njia nyingine ya kutumia vyombo vya habari vilivyoko mkoani Kagera na nje ya mkoa wa Kagera kwa ajili ya kufikisha ujumbe wetu kama redio, TV pamoja na magazeti. Lakini vile vile tulifanya kampeni yetu hii kwa kutembelea vijiwe vya vijana kwa ajili ya kuwafikia na kuwaeleza manufaa yaliyoko katika kilimo cha zao la kahawa, tukiamini kwamba kama wanataka kujiajiri na wanahitaji kupata fedha lazima walime kahawa, tukijua kwamba kahawa ni utajiri, kahawa ni dhahabu, lakini vile vile kahawa ni ajira. Ninafurahi kuwajulisha kwamba tulipokamilisha mikutano yetu 24 kwa maana ya mechi 24 ambazo zimefanyika, nafurahi kwamba tumevuka lengo la kukutana na vijana ambapo mpaka hivi sasa tumekutana na takribani vijana 36,712 ambao wameshiriki katika michezo yetu hii, lakini vile vile kupitia vyombo vya habari tunakadiria kwamba kwa mkoa wa Kagera tumeweza kuwafikia vijana pamoja na makundi mengine takribani watu 1.5 milioni, na ambao tunakadiria kufikia hivi sasa kwa ujumla wake tumefikia zaidi ya watu 1,536,000 kwa mkoa wa Kagera ambao wamepokea ujumbe huu wa kilimo cha zao la kahawa. Na niseme kwamba yamekuwepo matokeo chanya mpaka hivi sasa vijana wengi wamejitokeza kuanzisha mashamba na kuchukua miche ya zao la kahawa katika wilaya zetu mbalimbali. Na kwa mkoa wa Kagera kama nilivyosema, bodi ya kahawa walitarajia kusambaza miche takriban milioni 10. Mpaka hivi sasa karibu maeneo mengi yote wamepata miche na bado kuna uhitaji mkubwa sana wa miche ya kahawa hasa kwa vijana. Na ninazungumzia kwa mfano kwa wilaya Misenyi wana uhitaji wa zaidi ya miche 200,000, na nafurahi kwamba bodi ya kahawa kwa kushirikiana na halmashauri ya Misenyi na viongozi mbalimbali wanaendelea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miche hiyo inapatikana ili kusudi hayo makundi ambayo yanahitaji kupata miche hiyo waweze kuipata. Lakini jambo lingine ambalo tunafurahia ni kwamba halmashauri ya wilaya Misenyi imekuwa ni halmashauri ya kwanza kupitia kampeni hizi kuridhia kutoa ardhi ya kutosha kwa vijana ili kusudi waweze kulima zao la kahawa. Mtakumbuka wakati wa uzinduzi mkuu wa wilaya Misenyi Kanali Wilson Sakuro pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya Misenyi Projestus Tegamaisho Waliahidi kutoa ardhi hiyo na tayari baraza la madiwani limepitisha ardhi mahali ambapo itapatikana, na muda si mrefu tunaamini kwamba vijana katika wilaya ya Misenyi na maeneo mengine wataweza kuanzisha mashamba makubwa ya kahawa ambayo yako kwenye block farming, ambayo itakuwa ni BBT ya kwanza tuseme kwa Misenyi kutekeleza shughuli za kilimo hasa kuhusiana na zao la kahawa. Nipende kutoa shukrani za dhati kwanza kwa waandishi wa habari wa mkoa wa Kagera. Nawashukuru sana kwamba waandishi wa habari na vyombo vya habari mmefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba mnatoa elimu ya zao la kahawa kwa vijana. Vijana wengi ndio maana wameweza kuchangamka na wananchi wengi ndio maana wameweza kuchangamkia fursa hii, tukiamini kwamba pengine utekelezaji utakapokuwepo baada ya miaka mitatu mitano, mkoa wa Kagera utakuwa mkoa miongoni mwa mikoa ambayo inaongoza kwa umaskini wa kuwa na wananchi wenye kipato kidogo kwa mwananchi mmoja mmoja. Lakini jambo la pili, nizishukuru timu zote 24 ambazo zilishiriki. Tunaamini kwamba kupitia michuano yetu hii, kupitia miguu yenu na kujitolea kwenu, mmewezesha vijana wengi na wananchi wetu wengi wa mkoa wa Kagera kuelewa fursa hii, kuelewa kwamba zao la kahawa ni mkombozi. Ukilima zao la kahawa utatajirika na litakunufaisha wewe, watoto wako, wajukuu wako pamoja na vitukuu vyako. Lakini mtakuwa mmeshiriki pia kusaidia kupitia michezo hii, mmeshiriki pia kusaidia jamii kutambua kwamba miche tulionayo imezeeka, kwa hiyo tunahitaji kupanda miche mipya ili kusudi tuweze kupata kahawa ambazo zina kiwango, zina madaraja yanayokubalika yatakayotuwezesha kuendelea kupata bei nzuri. Lakini vile vile niweze kushukuru viongozi wa serikali kuanzia kwa mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, wenye viti, maafisa ugani mahali popote pale walipo, kwa kweli wametupa mchango mkubwa katika kufanikisha jambo hili. Tunawashukuru sana, na hata wale ambao wameweza kutoa michango yao leo hii ambayo imeweza kusaidia kufikia katika hatua hii. Lakini lingine ni vishukuru vyama vya mpira wa miguu kwa maana ya wilaya ya Bukoba, wilaya ya Misenyi na wilaya ya Muleba kwa namna ambavyo mmeshiriki nasi bega kwa bega katika kufanikisha mashindano haya. Lakini vile vile niweze kuwashukuru pia wananchi wote na vijana wote ambao mlijitokeza kuweza kujaza viwanja mbalimbali ambako tulipanga kufanya mashindano haya. Sasa tunaingia katika hatua ya nusu fainali ambayo ni hatua ya pili. Niombe wananchi wote katika viwanja ambako mashindano haya yatafanyika tuweze kujitokeza kwa wingi, kwa maana ya uwanja wa Rubya Seminari, uwanja wa Nshamba Tapa, uwanja wa Zimbire ulioko Muleba ambako fainali itafanyika kwa wilaya ya Muleba, lakini vile vile uwanja wa Rubale Sekondari ulioko Bukoba vijijini, uwanja wa Nyakato Sekondari na uwanja wa Maruku ambako tutafanyia fainali zetu kwa upande wa wilaya ya Bukoba, na kwa upande wa Misenyi uwanja wa Kayanga na uwanja wa Kasambya shule ya msingi pamoja na uwanja wa Mashujaa Bunazi. Katika ligi yetu hii ya KCU Kahawa Cup mwaka 2023 tulikuwa na jumla ya timu 24 ambazo zilianza katika hatua ya robo fainali kwa kila wilaya, na leo hii jumla ya timu 12 zimefanikiwa kuingia katika hatua ya nusu fainali, na katika hatua ya nusu fainali hii timu zote hizi 12 kwa maana ya timu 4 4 kwa kila wilaya, tumezikabidhi jezi seti moja ambayo ni zina ubora wa kutosha, na jezi zote kwa pamoja pamoja na gharama za usafiri ambazo tunakwenda kuwapatia, ambazo tumewapatia leo hii, vina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 5. Kwa hiyo tunaamini kwamba zitawasaidia pia kushiriki katika michuano mingine itakapokuwepo, lakini vile vile kushiriki kamilifu katika michuano hii. Ninaamini kwamba timu zote ambazo tumezikabidhi jezi, kila watakapokuwa wanakutana kufanya mashindano, wapate wasaa pia wa kuzungumzia swala zima la kiuchumi, swala la zao la kahawa, ili kusudi waweze kuondokana na umaskini, tukiamini kwamba michezo ni fursa, michezo ni ajira, michezo ni furaha, lakini vile vile michezo ni uchumi.